21 na 22 iko ubaoni, twende. 1, 2, 3. Mtu mwenye nguvu alindapo nyumba yake, vitu vyake viko salama. Lakini atakapokuja mtu mwenye nguvu kuliko yeye, kuliko yeye nani? Kuliko yeye mwenye nguvu, ndipo huyo mwenye nguvu kuliko ataweza kumnyang'anya huyo mwenye nguvu silaha zake anazozitegemea. Jamani, kuna watu wawili tunawaongea hapa. Tunamwongea huyu wa blue anaitwa mwenye nguvu, na huyu mwekundu anaitwa mwenye nguvu kuliko. Sasa mnisamee, ni Kiswahili tu kina upungufu wa misamiati. Kueleza neno moja unahitaji maneno matatu. Ingekuwa Kiingereza, huyu anaitwa strong, huyu anaitwa stronger. Au umesahau ile English ya darasa la tatu? Si unakumbuka? Big, bigger, biggest. Tall, taller, tallest. Strong, stronger, strongest. Sasa Yesu hakumuita shetani karatasi kama walokole wengi mnavyomuita. Shetani sio kitu, shetani spaghetti tu. We huna taarifa. Mwokozi wako mwenyewe hakumuita shetani karatasi, rojorojo, spaghetti. Alimuita mwenye nguvu. Mwokozi wako mwenyewe kabla ya kukutana naye huyu alijipanga siku 40. Itakuwa we Mnyakyusa. Mwana wa Mungu Yesu akijua amevaa mwili na akijua ameingia kwenye himaya ya mwenye nguvu, anamuita shetani mkuu wa ulimwengu. Kwenye Yohana 16:11 anaitwa mfalme wa anga. Kwenye Waefeso sura ya 2 mstari wa 2 anaitwa Mungu wa dunia. Kwenye Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4, Mungu wa dunia, mkuu wa ulimwengu, mfalme wa anga. Kwa hiyo Yesu akijua kwamba amevaa mwili na akijua kwamba ameingia kwenye territory ya mwenye nguvu, mkuu, mfalme, alijipanga siku 40. Yaani unakutana na Yesu yuko mazoezini. Yesu vipi? Najiandaa. Itakuwa we Mnyiramba. Alimuita strong man. Alimuita mwenye nguvu. Kwa hiyo mwenye nguvu ni shetani. Ningekuwa nakufundisha lile somo la vita vya kiroho, ningeeleza shetani ametoa wapi nguvu kiasi hicho duniani, maana hazikuwa zake. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Kwa hiyo huyo mwenye nguvu ni shetani. Halafu huyu mwenye nyekundu anaitwa mwenye nguvu kuliko, stronger. Huyu sasa ni muumini aliyempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Biblia inasema aliye ndani yetu ni mwenye nguvu na ni mkuu kuliko yeyote aliye kule nje. Amen. Kwa hiyo huyu ndio Mkristo ambaye Yesu ni Mwokozi wake, amejitoa maisha yake kuishi katika mapenzi ya Mungu na kuacha mambo ya dunia. Huyu mbele ya shetani ni mwenye nguvu kuliko. Alafu Yesu Mwokozi mwenyewe ndio mwenye nguvu zaidi. Sasa mwenye nguvu zaidi, strongest na stronger, wakifanya timu moja hakuna wa kutushinda. Amen. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Kwa hiyo kila mara unapokwenda kwenye vita vya kiroho, ujue unakwenda kupambana na mtu mwenye nguvu na ana haki ya kisheria anaitegemea ili kuendelea kuvuruga maisha yako. Sasa ushindi wako upo kwenye ufahamu wa namna ya kumnyang'anya haki ya kisheria anayoitumia kukaa pale. Kwa mfano, Adam na Eva walipofanya dhambi, Biblia inasema wakawa uchi, si ndio? Na Biblia inasema wakajificha, si ndio?
Lakini Mungu alipokuja bustanini wao wamejificha. Nenda ukasome uone kama shetani alijificha. Mwanzo sura ya 3 inaeleza shetani hakujificha. Shetani alikuwa kwa ujasiri kabisa juu ya mti anamsubiri mzee afike. Na mzee alipofika kwa ujasiri kabisa alimsalimia, "Good evening sir. Nimepewa." Ukisoma Luka sura ya 4, shetani anamtambia Yesu na kusema, ukiinama na kunisujudia nitakupa utajiri wa dunia, viko mikononi mwangu na mimi nimepewa na nina uwezo wa kumpa mtu yeyote nitakaye. Kwa hiyo alikuwa anajua hajaiba, ila alimtapeli muhusika, akamsainisha mkataba asiyojua kusoma, akakaa kisheria pale. Sasa wewe unaingia tu na mzuka wa kilokole unataka kung'oa bila kujua sheria iliyomruhusu kukaa pale.